Ya PMTV, karibu tena jioni nzuri kabisa katika Sports Gear Special ya usajili ambao unafungwa hii leo, dirisha kubwa la Januari, dirisha dogo la Januari 2023 ambalo likihitimishwa saa 6 za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Barani Ulaya pamoja na maeneo mengine kutakuwa na usajili ukikamilika, na kubwa zaidi leo tutaangazia usajili ambao umekamilika mpaka hivi sasa. Mchezaji fullback wa Man City Joao Cancelo akitokea katika taifa la Ureno amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya Bayern Munich ya nchini Ujerumani. Basi karibu sana tuweze kukupa kile ambacho nini ambacho anakwenda kuongeza, lakini Man City kwa nini wamemwachia? Mimi naitwa Juma Idi, nipo pamoja na mwenzangu Ayubu Mgando. Ayubu, Joao Cancelo anaondoka Man City, kauli ambayo amesema hana ugomvi na Pep Guardiola, lakini kitu ambacho anataka kuki experience nchini Ujerumani ni kupata nafasi ya kucheza baada ya kuikosa ndani ya Man City. Wakina nani wanamuondoa katika ile nafasi Joao Cancelo?
Ya kuna mambo ambayo yalikuwa yakiendelea chini chini kati ya Joao Cancelo dhidi ya kocha wake Pep Guardiola, na ugomvi wao mkubwa ilikuwa ni Joao Cancelo kuweza kuhoji kwa nini hapati nafasi ya kuweza kucheza kikosi cha kwanza cha Manchester City ambacho kwa ndani ya hii miaka miwili mfululizo amekuwa yeye ndo mchezaji ambaye alikuwa akitumiwa sana na Pep Guardiola kutokana na uwezo wake mkubwa wa kubadilika kimbinu. Nakumbuka huyu ndo fullback ambaye Pep Guardiola amekuwa akimtumia kama inverted fullback, akicheza kulia anaingia ndani kwa ajili ya kuweza kumruhusu Kevin De Bruyne kusogea juu kwenda kuattack kwenye half space. Akicheza upande wa kushoto pia anaweza kumruhusu Ilkay Gundogan kusogea juu kucheza kwenye zile half space. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mara nyingi Pep Guardiola alikuwa akimtumia kutokana na uwezo wake mkubwa wa kutengeneza nafasi ama kucheza mpira na kuweza kupiga pasi. Unajua Joao Cancelo ni very technical player, ana ufundi mkubwa sana mguuni kwake.
Yes.
Kwa hiyo Pep huwa anapenda sana wachezaji huu au ambao wanaweza kubadilika kimbinu, kwa sababu anaweza kumpa plani nyingine ambayo inaweza kuisaidia Manchester City. Kwa hivi karibuni hakuonekana kupata nafasi ya mara kwa mara katika ligi tangu arejee kutoka kwenye kombe la dunia amecheza mara tatu tu pekee. Kwa hiyo hiyo ndo Joao Cancelo imemfanya aweze kumhoji kocha wake Pep Guardiola kwa nini achezi, ikapelekea sintofahamu kati ya watu wawili, na Pep Guardiola akaona okay, kama Bayern wanakuhitaji nenda Bayern kwa mkopo, kutakuwa na option ya kuweza kukuuza moja kwa moja kwa ni pound milioni 70 kama Bayern watakuwa yes, kama watakuwa interested then watamuuza kwenda Bayern.
Milioni 70 ambayo inacheza kama zaidi ya bilioni 100 za Kitanzania.
Kwa maswali yamekuwa mengi sana, kwa nini Pep anamwachia Joao Cancelo? Nani ataweza kuziba pengo lake? Tunamwona Nathan Ake amekuwa akicheza huko kwenye upande wa kushoto, lakini kwa the way Nathan Ake anavyocheza ni beki wa kati wa ambaye anatumia mguu wa kushoto katika defense ya watu watatu.
Na hapo Ayubu ukiangalia Guardiola anawaacha wachezaji wazuri tu, kwa mfano Zinchenko namba ile ile pia ilikuwa mzuri tu, anakwenda Arsenal.
Aya, amejiunga Arsenal, yes.
Anamwacha pia Cancelo, mchezaji mzuri tu. Unafikiri ni ile hazina ambayo anayo ya kukuza pia vijana na kununua mchezaji kwa pesa yote anayoitaka, na ndio maana anajiamini hivi?
Ya, kwa mfano Nathan Ake amecheza vizuri kwenye mechi dhidi ya Arsenal katika kombe la FA. Hiyo inazidi kumtia kiburi zaidi Pep Guardiola kwamba okay, utaondoka, kuna mtu ambaye ataweza kucheza nafasi yako, Nathan Ake yupo. Lakini rekodi ya Nathan Ake, majeraha, sidhani kama ataweza kumaliza msimu bila kuumia. Kama atamaliza well and good, Nathan Ake anaweza kucheza upande wa kushoto, lakini pia upande wa kulia tunamwona Rico Lewis amekuwa akicheza the way Joao Cancelo amecheza, anaingia kwenye midfield kutokana na yeye pia ni mzuri kiufundi mguuni, anafanya kazi ambayo Joao Cancelo anaifanya. Lakini kuna Kyle Walker anaweza kucheza pia upande wa kulia.
Yeah.
Kwa bado ana options tofauti tofauti Pep Guardiola ambazo zinaweza zikampeleka mpaka mwisho wa msimu, baadaye akaenda kutafuta beki wa kushoto mwingine ambaye anaweza kwenda moja kwa moja kuziba pengo la Joao Cancelo. Kwa hiyo ndo ambayo story iliyokuwa kubwa nyuma ya Joao Cancelo kuweza kuondoka katika klabu ya Manchester City.
Okay. Yes, mtazamaji wa PMTV, ni usajili special kutoka hapa Sports Gear. Joao Cancelo akijiunga na Man City mwaka 2019. Mwezi Februari mwaka 2022 tu akaongeza mkataba mwingine wa takriban kama miaka 4, ilikuwa anahitimisha mkataba wake 2027. Kwenda kwake kwa mkopo Bayern Munich kuifidia hii miezi 6, basi baadaye pia anapewa option ya kuweza kuongeza ama kuuzwa moja kwa moja. Ni juu yake Joao Cancelo pamoja na makubaliano na Bayern Munich pamoja na kile ambacho atakionyesha, si ndio? Tuende katika taarifa yetu nyingine ya pili na ya mwisho kwa jioni hii ya dirisha ya usajili. Chelsea wamemruhusu Jorginho aende na mipango ipo mbioni kujiunga na klabu ya Arsenal. Kuna uhitaji wa kiungo huyu wa Italy katika kikosi cha Arsenal?
Yeah, of course. Na taarifa za mitandao mikubwa na vyombo vya habari vikubwa barani Ulaya vinasema kwamba tayari Jorginho ameshajiunga na Arsenal kwa mkataba wa mwaka mmoja na nusu, paundi milioni 12 ndio zimempeleka Emirates Stadium kule. Anahama tu sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wote wako jiji moja la London pale. Na of course yes, ni mchezaji muhimu ambaye Mikel Arteta aliweka wazi kwamba kabla dirisha halijafungwa anahitaji kupata central midfielder, na Jorginho anaweza kufit the bill the way Arsenal wanavyocheza, lakini uzoefu wake kuweza kutoa makombe mbalimbali, ameshinda Europa League, ameshinda Champions League, ameshinda kombe la Euro akiwa na timu ya taifa ya Italia, akiwa ni mmoja kati ya wachezaji muhimu sana wa kikosi cha Roberto Mancini. So ongezeko lake linaweza likaenda likaongeza idadi ya wachezaji ama squad depth kwenye kikosi cha Arsenal, lakini wanakuwa na midfielder ambaye moja kwa moja anaingia na kuanza kuweka uzoefu, sio tena mtu ambaye ataenda kusubiri asubiriwe. No, ni mchezaji ambaye anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza.
Kwenye kikosi cha Arsenal.
Kama Thomas Partey ama Granit Xhaka mmoja wapo atakosekana, basi yeye anaweza kuingia. Lakini pia mwalimu Mikel Arteta akihitaji kufanya rotation anaweza akamtumia pia Jorginho na akaweza kuleta matokeo chanya kwenye kikosi cha Arsenal. Kwa hiyo naamini ni mchezaji mzuri, mchezaji muhimu ambaye Mikel Arteta amemuongeza kwenye kikosi. Albert Sambi Lokonga hawezi kuvaa viatu vya Thomas Partey pale atakapoumia ama Granit Xhaka. Kwa hiyo wanahitaji mtu ambaye tayari ameshacheza kwenye mikiki mikiki, ameshinda makombe makubwa na anajua jinsi gani ya kuweza kuituliza timu inapokuwa kwenye pressure ndani ya uwanja. Kwa hiyo Jorginho ni karata dume ambayo Mikel Arteta ameicheza na atakuwa nayo kwenye kikosi chake.
Arteta.
Kama kweli hizi taarifa ni za kweli, yeye amejiunga na Arsenal, basi naamini watakuwa wameongeza mchezaji muhimu sana kwenye kikosi chao.
Yeah. Okay, nikushukuru sana Ayubu, na najua tutaendelea kuwajuza watazamaji wetu wa PMTV kile ambacho kinaendelea siku ya leo kabla ya saa 6 za usiku, ama tutamka nacho kesho katika Sports Gear kwa ajili ya kuwajuza zaidi yale ambayo yametokea hii leo. Na mtazamaji, Jorginho atajiunga na Arsenal akiwa na umri hivi sasa wa miaka 31 na amejiunga na Chelsea tangu 2018 na ilikuwa imebaki tu miezi 6 mkataba wake kuweza kukamilika. Kwa hiyo anakwenda Arsenal, huenda akasaini mkataba mwaka mmoja na nusu akiwa na umri wa miaka 31. Nakwambia safari na wazee, umri ni namba tu, kazi ya uwanjani utaiona, si ndio?
Na hakuna kitu kingine cha kusema zaidi, itakuwa genge la
Yes, bwana, mimi naitwa Juma Idi kwa niaba ya Ayubu Mgando, nikutakia utazamaji mwema wa PMTV. Usikose kusubscribe channel yetu. Bye bye.